Nape Nnauye alikuwa ni miongoni mwa viongozi ambao walipata nafasi ya kushiriki kwenye hili tukio ambalo lilikuwa limewakutanisha watu maarufu mbalimbali ambao wanatoka kwenye tasnia tofauti tofauti, yani ya michezo, lakini pia muziki wa dance, uigizaji yani bongo movie pamoja na nyinginezo kama dini na mambo mengine, ili kuweza kujadili ile kampeni yao Ongea na Mama. Sasa licha ya mbunge Nape kuwepo katika tukio ile, lakini alipata nafasi pia kuzungumza na watu hao na kisha baadaye kupata nafasi pia ya kuweza kupiga gita. Tunafahamu Nape pia ni mmoja wa watu ambao ni wazuri kwenye kupiga vyombo vya muziki. So msikilize hapa Nape Nnauye akizungumza.
Nimepata heshima ya kuja kuwaona, kwa hiyo nilikuwa nimewamiss na nimefurahi kwamba jioni ya leo tuko pamoja. Asanteni sana. Sijui kama nina neno kubwa la kusema. La kwanza ni shukuru kwa heshima niliyopata ya fursa ya kuwaoneni, lakini la pili niwapongezeni sana kwa uamuzi huu mlioufanya mkubwa sana kwa nchi yetu ya kuamua kuongea na mama yetu. Nina hakika mama yetu ni msikivu, usiku huu huu atatusikia. Na kwa tabia yake nina hakika atatusikia. Sasa kwa kifupi niseme kwamba ukiwa hapa mjini ni rahisi sana kutoona mambo makubwa ambayo anayafanya mama. Lakini mimi ni mbunge na ni mbunge wa vijijini. Niwaambieni ushuhuda mdogo sana kuwathibitishieni kwamba mama anaupiga mwingi sana. Na kwa sababu kwa tabia yangu mimi mtu akifanya vibaya sishindwi kumwambia. Leo nathibitisha kwamba mama anafanya vizuri. Kule nakotoka, mimi natoka jimbo moja kijijini sana linaitwa Mtama, Lindi kule. Kwenye nimeona hapa mmeandika miundombinu. Kwenye miundombinu miaka yangu mitano ya ubunge, serikali ya awamu ya tano wakati huo tulikuwa tunapata milioni 400 kwa mwaka kwa ajili ya kujenga barabara vijijini. Kila mwaka tunapata wastani wa milioni 400 400. Na kwa sababu barabara ni nyingi ilikuwa inakuwa shida kidogo. Mama katika kipindi cha miezi 8 ambayo amekaa madarakani, miezi 8, sikilizeni vizuri, miezi 8 ameshaleta bilioni 2.3. Maana yake ni mara 5 ya fedha iliyokuwa inakuja kwa mwaka mmoja, na uongeze na milioni 300 juu yake. Kwa hiyo akitokea mtu ana mashaka ya kumuunga mkono mama, basi huyo ana wazimu wake mwenyewe. Kimsingi mama anaupiga mwingi sana sana sana. Sasa kwa kifupi ninachoweza kusema, mama ameamua kutafsiri ukuaji wa uchumi kwenye maisha ya watu. Kwa sababu hizi shughuli zote nilizozitaja zinaenda kugusa maisha ya ndugu zetu huko vijijini, zinagusa maisha ya watu wetu huko. Sasa na kingine kimesemwa sana wakati fulani hapa tulikuwa tunasema vyuma vimekaza, eh? Mama amelegeza sana, maana hizi hela zote zikienda kule kwa wakandarasi, mzunguko wa fedha utaongezeka. Kwa hiyo mimi nawaungeni mkono kwamba mnamuunga mkono mama, na mimi ni wasihi, mimi msanii mwenzenu, tumuunge mkono mama kwa kazi ambayo ameifanya kwa miezi 8. Tukimpa amalizie hii miaka 5, tumuongezee na mingine 5, 2025. Atupeleke mpaka 2030. Kama kwa miezi 8 ameyafanya yote haya, tukimpa miaka 10 mambo yatakuwaje? Lakini mama msikivu na mwema, baba kidogo alikuwa mkali mkali.
Lakini mama ana ukali kwa wale wanaofanya vibaya, lakini mpole na ana moyo wa huruma sana. Mimi ni wasihi kwa unyenyekevu sana, tuendelee kumuunga mkono, tumsaidie. Na mimi sina shaka, najua yako mambo yenu ambayo mengine yaliishia njiani. Ziko sera mbalimbali, sheria mbalimbali. Nilikuwa namsikia hapa nani yule Mzee Yusuf alikuwa anazungumza mambo fulani fulani hapa. Haya mambo yanahitaji mabadiliko ya sera na sheria. Safari ni hatua, alikoanza mama kuzuri. Niwahakikishie tunakokwenda ni kuzuri. Mimi mbunge tena mjanja, tutapigana kuhakikisha mambo haya yanakwenda. Kwa hiyo nawashukuruni kwa heshima mlionipa. Steve alikuwa ananiuliza, kaka, mbona umepotea sana? Nikamwambia duniani kuna wakati fulani upepo ukivuma sana, ukiuangalia mwanzi unalala chini hivi, upepo ukipita mwanzi unainuka, unaendelea na maisha, si ndio eh? Upepo ukiwa mkubwa sana, tai anapanda juu sana alafu anatulia. Upepo ukitulia tulia anashuka. Nadhani mmenielewa. Upepo umetulia, basi tunaendelea na maisha. Asanteni sana, nawashukuru sana.
Alichoki.
Hivi sasa Rais wetu Samia ameanzia mbali, Rais wetu Samia Suluhu ameanzia mbali. Leo hii twajivunia kuwa naye mama, leo hii twajivunia kuwa naye mama.
Ruksa kuja kucheza eh? Ruksa kuja kucheza.
Tuje tuongee naye mama, tuje tuongee naye mama. Hakika mama msikivu kwa raia wake, hakika mama msikivu kwetu raia wake. Sikiliza, sikiliza.
Charles Baba.
Rais wetu Samia ametokea mbali, Rais wetu Samia ametokea mbali.
Hemba.
Mama msikivu ana maneno, mama msikivu ana maneno. Tujitokeze leo tuongee naye, tujitokeze leo tuongee naye, tueleze yetu yalo moyoni, tueleze yetu yalo moyoni, tumuunge mkono chanjo ya Covid, tumuunge mkono chanjo ya Covid. Oh.
Oh, Kisonde. Walala.
Luiza Mutu, dada Luiza.
Yes. Voilà.
Tu tu mengi mengi, miezi 8 tu tu